Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Mwenyezi Mungu awabariki wanachuoni wetu wote. Leo mimi nilikuwa niko kwenye darasa kubwa sana kutokana na miongozo aliyoyatoa na ndugu yetu Alhabib Said Jafar. Mwenyezi Mungu ambariki yeye na nyote mliokusanyika. Unajua mahala gani tumekosea? Tumekosea kwenye ile aya ya 29 Surati Sad, kitabun anzalnahu ilaika mubarak liyadabbaru ayatihi waliyatadhakkara ulul albab. Kitabu, Mwenyezi Mungu amesema, kitabu tumekiteremsha kwako ewe Muhammad mubarak. Umesikia Mungu mwenyewe anakisema kitabu chake mubarak. Leo tumepoteza sisi baraka kwenye maisha yetu, baraka kwenye mali yetu, baraka kwenye nini? Familia yetu. Kwa nini tumepoteza baraka? Hawa ni wanachuoni. Je, sisi tunawapa hadhi wanachuoni wetu wanayoistahiki? Ndivyo maana Sheikh Kiburu akasema sote tunatakiwa tufanye kazi. Ngoja sasa leo niwape mfano hai. Mimi hapa unaponiona naitwa Abbas au Amir Lulu. Hapa nilipo ni kazi za mashehe na ni kazi ya matajiri. Vipi? Pale Bukene alikuwa mzee mmoja anaitwa, ni marehemu Izati Kasarkandi. Mzee huyu alitoa mali akatafuta walimu wa kutusomesha sisi Qur'an. Alikwenda kumchukua Sheikh mwalimu wa Qur'an kutoka Bukoba kwa Sheikh Mustafa Khalid Siddiq, anaitwa Ustadh Nur Ibrahim. Huyu mzee wa Kiburushi akaenda Kigoma akamchukua Maalim Swedi Almas akiwa ni mwanafunzi wa marehemu Sheikh Khalfani Kiumbe. Akatoka akaenda Malindi Kenya, akaenda kumchukua Ustadhi Abdallah Umar akiwa ni mwanafunzi wa Alhabib Said Muhammad Albeidh wa Mambrui. Huyo ni Muislamu mmoja, katoa mali yake akakusanya walimu watatu pale Bukene, akasema kuwaambia wazazi wetu, leteni watoto wenu wasome. Na mimi nikawa ni mmoja katika watu waliosomeshwa na walimu hao. Muislamu mmoja ameweza kusimamia walimu watatu, lakini walimu hao na wao walisomeshwa. Mmoja akasomeshwa na Shekhe Mustafa Khalid Siddiqi wa Katoro, mmoja akasomeshwa na marehemu Shekhe Khalfani Kiumbe wa Ujiji, mmoja akasomeshwa na Said Muhammad Albeidh wa Mambrui. Leo niko hapa mimi natoa dawa, na akaja mzee Abubakari Darweshi wa Tablighi kutufunza ili tuweze kufanya hii kazi. Lililopo, Qur'ani imeshuka ni kitabu chenye baraka. Labda nimalize kwa kusema, wanawachuoni wanasema watakhtalifu anwa'i shukri biikhtilafi anwa'i ni'am, watakhtalifu anwa'i shukri biikhtilafi anwa'i ni'am. Shukurani zetu kwa Mungu zinatofautiana kutokana na aina ya neema ulioneemeshwa. Umeneemeshwa wewe neema yoyote ulio nayo, umeufanyia nini Uislamu? Angalia, namtaja huyo mzee Izati Kasarkandi Mburushi, lakini Akasomesha mtoto wa Waswahili, hakutubagua. Yeye alifanya kazi yake, kamshukuru Allah kwa kutoa mali. Kina Sheikh Mustafa Khalid Siddiqi, marehemu Sheikh Alfani Kiumbe pamoja na Said Muhammad Al-Baidh wa Mambrui, neema waliopewa wao ni nini? Ni ilmu. Mwenye mali akatoa mali, wenye ilmu wakatoa nini? Ilmu, kama mchango wao kwa dini yao. Leo mimi na wewe tunaishi, madha qaddamna limasalihi anfusina, madha qaddamna limasalihi al-ummati allati nantasibu ilayha, wa madha qaddamna limasalihi al-insaniya. Sisi tukiwa ni Waislamu tumefanya nini kwa maslahi ya nafsi zetu? Sisi tukiwa ni Waislamu tumefanya nini kwa maslahi ya familia zetu? Sisi tukiwa ni Waislamu tumefanya nini kwa maslahi ya umma tunaojinasibu? Mimi Muislamu, sawa Muislamu, umefanya nini kwa maslahi ya Uislamu? Tumewasikia hao wanachuoni tumewataja, wamekwenda akhira lakini wameacha athar. Wa atharuhum tumbika an akhbarihim tilka alatharu tadullu ilaihim fanzur ba'dahum ila alathar. Wamekwenda akhira lakini wameacha athari nyuma, wameacha wanafunzi wao kina marehemu Sheikh Muhammad Ayub, wameacha wanafunzi wao, wameacha vitabu vyao. Sasa kila mmoja ajiulize, je, mimi nimepewa neema gani? Tena niwaambieni, wewe unaweza kusema huna neema, kaka na wewe una neema. Mimi naweza kuwa hapa Amiri Lulu natoa mawaidha, lakini sina gari. Wewe una gari. Wanaochuoni kama hivi wanakuja kutembelea. Je, uwezi ukasema kwamba jamani, mimi mchango wangu ni hii gari? Mwingine akasema mimi mchango wangu ni haya mafuta. Mimi mchango wangu ni nina afya, alhamdulillah. Ndugu zangu, afya ni neema au sio neema? Je, umewahi kwenda kuwaambia viongozi wa Kiislamu hivi, ikitokea kazi yoyote ya Kiislamu inayohitaji afya, kama kuna ni vibarua wawili, mlipeni mmoja, mimi nitatoa afya. Alhamdulillah, nina neema ya afya. Watakhtalifu anwa'i shukri biikhtilafi anwa'i ni'am, zinatofautiana aina ya shukurani zetu kwa Mungu kutokana na aina ya neema. Wewe unaweza kuwa umepewa neema ya umaarufu. Wamekuja watu mjini wanatafuta mchango wa nini? Wa msikiti. Kuna tajiri pale hawajui hawa, lakini wewe una heshima. Ukifika pale kwenye geti, bosi kule juu anasema fungua haraka mlango, mzee kaja. Unafika unamwambia hawa ni watu wametoka kijijini, inshallah wanataka msaada wa nani, hebu lisimamie. Hakuna neno mzee. Na wewe umetoa mchango wako wa umaarufu, nayo ni nini mabana? Ni neema. Je, mko tayari inshallah kupeleka mbele Uislamu? Nyanyueni mkono mseme inshallah. Sheikh Al-Habib, watu wananichekesha kwenye mziki wakiambiwa na wanamziki hivi, piga kelele, wasema hey, hey, hey. Sasa ngoja nisikie hapa, mswalie Mtume. Kumbe na wapenzi wa Mtume mpo. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.